Ili mkeo asiendelee kuumwa tena, hakikisha pete hii haitoki kwenye kidole hiki.
Na tena pete hiyo ina masharti. Tena ina masharti makubwa.
Mama Kabichi hataki kabisa kuachia ile pete.
Unajua ulipoipeleka pete yangu? Pete yangu iko wapi? Pete yangu iko wapi?
Pete imepotea. Mke wako amerogwa.
Na aliyomroga kafa.
Kwani hiyo pete ni kitu gani mpaka inafanya unachambua chambua manguo hapo kitandani? Ina nini hiyo pete?
Tumwambie. Tumwambie.
Shangazi, kuna siri gani unanificha kwa?
Tulia.
Bali sende mama Kwidi si za ile msondo ngoma juu. Potea!
We. Mimi ndo nayeamua katika hii nyumba tule kitu gani nini tusile. Na mimi ndo nayeamua mboga gani iliwe ama isiliwe. Na katika mboga hiyo hiyo nini kiwekwe au nini kisiwekwe.
Nikwambia mara ngapi kama mimi situmii pilipili kwenye chakula, usiweke pilipili. Mimi sipendi pilipili. Hivi mama, sisi uchafu gani ambao unatuonyesha sisi?
Nilikuwa naonja chumvi.
Uonje chumvi ndio chukua vidole kabisa uridimiza didimi.
Vidole hivi ulikuwa unavilambe wakati ukiwa mdogo mpaka unafika hivyo. Unakojoa na kubadilisha, unakunya na kubadilisha, sinawi. Unachukua hii unailamba hivi.
Oh.
Utaratibu wetu sisi ndo ule ule. Pilipili nyingi kuliko hata nyanya.